Sogeza kwa hivi kidogo. Hapa hapa
La ilaha illallah Muhammad. Astaghfirullah. La ilaha illallah. Astaghfirullah wa atubu ilayh.
Sasa hapa mganga nakusikiza wewe.
hamna shida.
La ilaha illallah.
Shikilia matindiga maganja, tindiga maganja, shikilia
Astaghfirullah. Hiyo midudu ya nini sasa mitungui? Msinipake uchafu jamani. Subhanallah. Ya Rabbi tusamehe si waja wako subhanallah. Mnanipaka uchafu kwa sababu ya ugonjwa wangu.
Kaka acha kelele basi, lakini tiba gani hiyo unaenda na makelele, si unyamaze?
Kwa sababu sina nguvu ndo mnanifanyia hivi.
Ah, kaka si unyamaze, aendelee na tiba.
Mganga, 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 huyu usimsikilize. Wewe endelea na kazi yako ili sisi tupate kuondoka kabla nini jua halijatoka hapa. Huyu ana sifa moja, yani maneno yake kama tende, maneno yake kama asali, maneno yake huyu kama chipsi, maneno yake huyu kama nyama ya kuchoma. Sasa wewe endelea na kazi tu.
Ogopeni kuondoka duniani jamani, msiogope kuondoka kwa huyu mpumbavu.
shikilia matindiga maganja, maganja, shikilia matindiga maganja, matindiga maganja, shikilia matindiga maganja, shikilia
La ilaha illallah. Ya Rabbi tusamehe waja wako sisi. Ya Rabbi tusamehe si waja wako subhanallah. Nanipaka madude gani jamani?
maganja,
Allah angenipa nguvu mimi leo hichi chumba kingekuwa kidogo. La ilaha illallah. Jamani shirki hizo. Subhanallah. Hivi batari haviwaki moto vikachoma ichumba tukafa wote humu.
Kaka unafanya kwa ajili yako bwana, shiriki shiriki nini?
Acheni jamani. Allah.
Hapa sasa mimi nimemaliza.
Na Mungu atakumaliza na wewe.
Na tunabakia jambo hili moja tu la kule kumwogeshea kule makaburini.
Allah atakumaliza na wewe. Tume kuna makaburi tena. Subhanallah.
Ndio tiba.
Tiba gani ya makaburini jamani, shirki wafu wanatusaidia nini sisi?
Kaka si unyamaze lakini tu. Ah. Kaka nyamaza basi, hizo subhana subhana zako sijui ni nini, si utafanyia huko kwako. Ah.
Nimpeleka hospitali mbona silalamiki mimi?
Sasa hiyo hospitali umetibiwa umepona sasa. Subhana subhana Allah.
Mara
Hizo si unazifanyaje? Ngoja tumalize hapa, ukifika nyumbani utafanya. Shida hapo ni nini?
sasa ndugu yangu, maradhi yanapoingia sivyo yanavyotoka.
Hapa tumemwacha kwanza apumzike.
Dawa si chumvi ndugu yangu.
Mwacheni apumzike. Baada ya kumaliza kupumzika, then ndio mtaenda kumchukua,
Toba ya Rabbi, unaniacha
Sasa
tutaondoka naye.
humu tena kwa mganga.
hiyo ya siku 7, kwani hiyo ya makaburini hatuwezi tukamaliza leo leo?
Acheni na ya makaburi jamani.
Huyu kumpeleka tena makaburini tena shughuli nzito huyo.
Hii midudu kama inisikii hivi.
Hapana, sharti ni lazima iwe baada ya siku 7.
Rabbi umewapa akili gani hawa washenzi hao?
Basi sawa mjomba, sisi tutafanya hivyo baada ya siku 7.
Kweli
Hamna ubaya, tutafanya.
Basi sawa, haina shida, poa.
kwangu sitaki shirki mimi.
Sawa.
Mwacheni apumzike hapo, alafu baadaye
Shiriki nini wakati tuko tunakutibia wewe kwa ajili yako?
Nanyi Mungu atawapumzisha milele.
Ha? Utapona eh?
Sitaki. Huu upumbavu wenu siutaki. Nitoeni. Nitoeni hapa kwa mganga jamani.
Pumzika kwanza, tutakutoa baadaye.
Nina raha gani mimi ya kuwa hapa chumba kichafu hichi?
Odi. Odi.
Karibu. Karibu na nakuja. Adam.
Naam.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Mbona usiku kwema?
Si kwema.
Nini shida?
Kaka Fahadi na baba mdogo Sola wameondoka na baba.
Wamempeleka wapi usiku huu?
Sijajua amempeleka wapi, maana jaribu kulifuatilia gari lakini nimeshindwa.
Subhanallah. Nisubiri tuondoke wote.
Sawa.
Nisubiri.
Kwangu naona adhabu kila kukicha minalia, haya yote masahibu, subira yangu mekimbia. Ewe Mola wangu nilinde na haya majaribu, ziniepuke ghadhabu, nifate njia ya Wahabu.
Twende.
Vumilia, vumilia mitihani ya dunia, vumilia, vumilia, Mola atakulipia. Vumilia, vumilia mitihani ya dunia, vumilia, vumilia, Mola atakulipia.
Kwanza. Ah, sawa kuvaa kofia wallah. Ah, hebu kwanza waangalie ndani kama wamefika hawa au hawajafika. Mtihani mkubwa sana.
Hakika Mola upamoja na wanaosubiri kwa yako kauli, nami ipo haja kufuata hii yako habari, naachana na ufedhuli, utanilipa
Allahu akbar.
Hawapo.
kahari malipo ya maradufu.
Takuwa wamekwenda wapi hawa? Unadhani wamekwenda wapi?
Utakuwa kwa mganga, ila sina uhakika kabisa.
Hebu kaa chini. Hebu kaa chini, kaa.
Hawapo.
Subra kwako ni nuri inaleta uongofu, yawaangaza wazuri waja walo watukufu. Jiepushe na ghururi na mambo yalo machafu, shetani asikuhuri, imani kawa hafifu.
Asalamu alaykum.
Najikinge na ya shari na watusi wakashifu, zidisha istighfari na kumuomba
Said.
Tumtoe, tumtoe.
Raufu, atakulipa kahari
Bwana dereva tusaidie tumtoe.
Subhanallah.
malipo ya maradufu, atakulipa kahari malipo ya maradufu.
Subhanallah. Said.
Ah, ushirikina tu, hamna chochote hapa, ushirikina tu.
Kina wapi na ndo tiba hii bwana?
Nyinyi Swalehe nyinyi kina Swalehe nyinyi. Ushirikina utawasaidia nini nyinyi? Ushirikina utawasaidia nini nyinyi Swalehe nyinyi? Eh? Hauponyeshi ushirikina bila Allah mwenyewe kukubali.
Kwa ushirikina wao tu hao.
Subhanallah.
Nafanya kama mzigo mimi.
Juma.
La ilaha illallah.
Kwangu naona adhabu kila kukicha minalia, haya yote masahibu, subira yangu imekimbia. Ewe Mola wangu nilinde na haya majaribu, ziniepuke ghadhabu, nifate.
Yaani Bilali, huwezi amini ndugu yangu, mimi nilijua hawataweza kuja rafiki yangu, lakini wamekuja. Basi nikawa nakaa kwa hofu, nikajua da, leo ndugu yangu mimi naumbuka, maana alikuwa ananiangalia kwa jicho la kunifananisha.
Hawezi kukumbuka, sio rahisi, ni siku nyingi kidogo.
Ah, basi mimi nilikuwa nakaa kwa hofu kama nini rafiki yangu. Vipi lakini Majamila ameshaondoka?
Yupo kaka, we acha tu, yaani mazingira haya siwezi kuongea naye. Nitakutafuta tuongee vizuri zaidi.
Sawa, haina shida.
Basi sawa, tutawasiliana.
Okay.
Hodi.
Kwangu naona adhabu kila kukicha minalia, haya yote maswahibu, subira yangu imekimbia.
Asante. Hodi ndani. Bismillahirrahmanirrahim. Asalamu alaykum.
Ewe Mola wangu nilinde na haya majaribu,
Karibu sana Imamu.
Asante. Vipi hali yako?
Hali yangu alhamdulillah, siachi kumshukuru Allah kwa kila siku, lakini zile purukushani za jana, wala wapuuzi vile walivyonihangaisha, basi hii mishipa yote ya shingo imekaza sana Imamu, inaniuma. Usiku nimepata shida sana, lakini alhamdulillah ndio mambo.
Pole sana.
Shukran sana.
Sana. Allah atakuafu inshallah.
Amina Imamu.
Subira inahitajika sana Rashid.
Ni kweli Imamu, siku zote namwambia Adam subra ni ngumu, lakini hata hao manabii walijaribiwa. Wallahi Mwenyezi Mungu aliwajaribu kwa maradhi kwa miaka na miaka kuliko mimi. Kwa hiyo naamini tu na mimi Mwenyezi Mungu atanivua ipo siku.
Allah anazungumza kwenye Qur'ani yote hayo. Anasema wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat fabashshiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Endelea kuwa na subira Rashid. Endelea kuwa na subira Rashid.
Inshallah, inshallah. Najua subra ngumu Imamu, lakini ninayo kwa sababu Mama Jamila, Juma wote hivi sasa mapenzi yao kwangu wameyatoa, lakini Adamu ndo mtu pekee ambaye anajitahidi kuwa na mimi. Mwenyezi Mungu amlipe ziada ya kheri mtoto wangu Imamu. Lakini jamii yetu hivi sasa imezongwa sana na ushirikina, mpaka daktari amewaeleza kwamba waende kwa mganga nitibiwe. Sasa mtihani ndo unakuwa hapo hivi sasa. Saleh na mtoto wangu Fahad na babake mdogo Saleh sasa hivi hawasikii hawaoni. Uchawi ndo ameuweka mbele, wanapoteza tu pesa zao. Lakini kuna mtihani Imamu, waliponichukua kunipeleka kwa hilo jamaa linalofanya shirki, walisema kwamba baada ya siku 7 watanichukua watanipeleka makaburini nikaogeshwe.
Kaburini
Ya Rabbi ninusuru mimi mja wako. Nitapelekwa makaburini na siku 7 yenyewe leo ndo tumeianza Imamu. Manake leo ni siku ya kwanza, kesho ya pili, zinavyoendelea mpaka siku 7. Imamu, nakuomba we na mwanangu Adamu, jitahidini munilinde wasinipeleke huko. Jitahidini kadri ya uwezo wenu Imamu. Naamini kwamba mkisimama kidete mtaweza
inshallah. Na kuahidi hili jambo litafika mwisho.
inshallah.
Subira inahitajika.
Shukran sana Imamu. Nafarijika kwa maneno yako.
Hutarudi tena kwa mganga na wala makaburini hutakwenda kuoga.
Asante. Amina inshallah.
Inshallah nakuahidi hilo.
Amin.
Inshallah usiwe na wasiwasi, sisi ni ndugu zako, tuko pamoja na wewe. Huu ni mtihani,
Shukran sana. Asante.
Allah atakuondolea.
Amin. Adamu ametoka kidogo Imamu.
Ndiko nataka kujua yuko wapi.
Nimemwagiza gengeni achukue chochote kile, kwa sababu ndio hivyo tena vitu vyenyewe vinavyopatikana, pangu pakavu pakotia mchuzi. Kwa hiyo kenda gengeni kukusanya kusanya atakachobahatika, angalau kitakachopita kwenye kinywa changu basi nikishushe tu kikae humo tumboni.
Inshallah Allah atakupa tahfifu inshallah.
Amin, amin.
Basi na mimi nimepita kukuona na mimi nitaka nielekee kidogo gengeni hapa nikapate mahitaji nyumbani.
Ndio.
Inshallah nitakuja tena jioni.
Inshallah, shukran sana. Nakumbuka tulivyokuwa tunatoka tunatembea pamoja, wallahi. Kumbukumbu zikinijia naumia Imamu.
Itarudi. Hapana, itarudi wallahi. Itarudi, relax.
Inshallah.
Relax. Allah atakufanya tahfifu inshallah.
Inshallah.
Utarudi kama zamani sana kuliko mwanzo.
Nitasimama tena mimi.
Na unakumbuka tulipokuwa tunakimbia kule beach tunafanya mazoezi.
Alhamdulillah. Nakumbuka Imamu.
Basi itarudi kama vile.
Inshallah.
Basi inshallah. Pumzika habibi.
Haya.
Nitakuja wakati mwingine inshallah.
Inshallah.
Vumilia, vumilia mitihani ya dunia. Vumilia, vumilia mitihani ya dunia. Vumilia, vumilia, Mola atakulipia. Vumilia, vumilia mitihani ya dunia. Vumilia, vumilia, Mola atakulipia.
Aha, Imam, salamu alaykum.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali bwana Bilal?
Karibu. Alhamdulillah, karibu.
Asante bwana, habari zako?
Kwema kabisa.
Alhamdulillah bwana. Huu mfuko wangu bwana.
Karibu sana bwana. Ndio, ndio.
Utaniwekea nyanya, karoti kidogo na viungo vya pilau.
Ndio. Kama za shilingi ngapi?
Kama kawaida bwana, 500 500 tu. Usahau na viazi.
Haya. Haya, sawa. Haya bwana.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, tunashukuru Mungu.
Alhamdulillah.
Tupo.
Ndio bwana. Hivi bwana Bilali, ulipata wasaa kweli kwenda kumtembelea sahibi yako Rashid kweli?
Kwa kweli kwa siku mbili hizi tatu hizi sijapata nafasi. Unajua tena biashara zetu hizi, muda nakosa, naamka asubuhi niko sokoni, nachukua chukua mazagazaga, nikirudi panga panga, basi unajikuta muda unaisha yani. Lakini nitajitahidi.
Jitahidi bwana.
Haya.
Najua Rashid sahiba yako sana bwana.
Ni kweli kabisa, ni kweli, ni kweli kabisa, ni kweli.
Jitahidi bwana. Na sijapata taarifa za kuoa kwako, naona bado watu wanaendelea kukutania tu, hujaoa, hujanialika, labda nimeona kimya. Vipi jambo hili likoje?
Kweli wana imamu, bado sijapata nusra, lakini inshallah dua Mwenyezi Mungu atuwepesi inshallah. Nitakualika kwa nitakusaje kualika bwana kiongozi wangu wa dini bwana.
Amina bwana. Jitahidi sana bwana.
Haya inshallah.
Wajua hii kazi yenu hii ya kuuza vitu kama hivi ina mtihani sana hii.
Ndio. Kweli kweli.
Unaweza ukaja ukajikuta unakengeuka.
Kweli kweli kabisa.
Unakengeuka, na mbaya zaidi aibu pia kwa jamii.
Sawa sawa. Na hoho niweke shehe.
Na mnene ho kidogo weka. Ni aibu kubwa kwa jamii. Jitahidi sana uoe.
Sawa sawa basi inshallah.
Naam.
Naam.
Ni shilingi ngapi nadaiwa hapa?
Kama 2000 tu hivi mama.
Okay.
Kama 2000.
Inshallah. Hata hivyo bwana Bilali, na mazungumzo na wewe.
Naam. Mimi? Aha.
Ukipata wasaa tutafutane tuweze kuzungumza.
Ndio. Basi inshallah.
Muhimu sana.
Sawa, hamna taabu. Nitajitahidi.
Haya, inshallah. Haya, basi asante.
Haya inshallah.
Jitahidi bwana.
Sawa, hamna taabu. Nitajitahidi inshallah. Nitajitahidi tuonane.
Basi haya, haya, asalamu alaykum.
Alaikum salaam. Imamu ana maongezi na mimi? Maongezi gani?
Umenipa mtihani huu wa maradhi ya Rabbi, ni wewe ndo kuniponya. Ya Rabbi, niponye maradhi haya. Rabbi, mimi si chochote si lolote. Rabbi, nakuomba uniondoshe mitihani na kila uzito ulioko katika mwili wangu ya Rabbi. Ya Rabbi, najua wewe ndo unampangia mja nini cha kumpa ya Rabbi, sikufundishi mimi, lakini Rabbi nakuomba niondoshe haya maradhi ya Rabbi, nifanyie wepesi ya Rabbi. Hakuna kuumbwa isipokuwa wewe Rabbi, siendei mizimu mimi ya Rabbi, siabudu vile ambavyo havistahiki kuabudiwa, lakini Rabbi nakuelekea wewe ya Rabbi. Nimekuwa mpweke, nimebaki na mwanangu wa damu tu ya Rabbi. Ya Rabbi, Adam ndo anayenisaidia kwa kila hali. Mke wangu ya Rabbi amenikimbia, na ya Rabbi wajua wapi alipo, lakini hahisi uzito wowote wa kusema arudi kwa mumewe anisaidie. Ya Rabbi, mwanangu Jamila, mtoto wangu kipenzi wa kike, Rabbi, mtoto wangu amekimbia naye.
Alipoenda sipajui, ameondoka bila kuaga. Ya Rabbi, umenipa mtoto Fahad. Ah, subhanallah. Kwa mtoto naye ni mtihani, amekuwa ni mlevi. Yeye muda wote ananing'inia kama popo. Ya Rabbi, ya Rabbi, umenipa ndugu mwenye mapenzi ya dhati na mimi. Sijui naye Saleh ndugu yangu kitu gani kilichomgeuza akawa sasa ananisukuma kila dakika katika shirki. Ya Rabbi, ya Rabbi, kila mabalaa haya niliyoyataja ni wewe ndo unajua njia gani sahihi ya kunivua nayo. Ya Rabbi, nivue na mabalaa haya.
Subra kwako ni nuri, inaleta uongofu, yawaangaza
Vipi baba, nikuletee chakula?
Hapana, nikihitaji mwanangu nitakwambia.
wazuri, waja walo watukufu. Jiepushe na ghururi na mambo yalo machafu, shetani
Vipi, upo sawa?
Nipo sawa mwanangu Adamu, usiwe na wasiwasi, nipo sawa babako.
asikuhuri, imani kawa hafifu. Najikinge na yashari na watusi wakashifu, zidisha istighfari na kumuomba Raufu, atakulipa kahari malipo ya maradufu,
Najua unaumia sana baba. Maisha yapo hivyo kama yalivyokuwa mwanzo. Hakuna namna baba. Katika maisha kinachotakiwa kuzingatia.
Baya na zuri yote yanatokana na Allah subhanahu wa ta'ala.
atakulipa kahari malipo ya maradufu.
Mwanangu, nimeyapokea, nimeyakubali baba.
Sawa baba, kinachotakiwa ni subra.
Sawa mwanangu Adamu, enda, nikuhitaji nitakuita baba.
Sawa baba. Sawa baba.
Leo imenifanya nifunge genge langu ili nije tuweze kuongea kidogo. Nahisi kama mambo yangu yashavuja.
Kwa nini? Umejuaje ndugu yangu?
Imamu amekuja gengeni kwangu na anasema ana maongezi na mimi. Mbaya zaidi yuko serious. Hata siku moja hajawahi kutokea imamu kuwa na appointment na mimi. Mbaya zaidi nahisi kama vile atakuwa anajua nini kinachoendelea nyumbani kwangu.
Sasa kwani imamu anajuaje sasa? Kwani mama Jamila huwa anatoka nje?
Hata siku moja hajawahi kutoka. Hajawahi kutoka. Ila okay. Pale gengeni kwangu kuna jamaa mmoja anaitwaga Chidi. Anakujaga kujaga. Sasa yule jamaa ni mbea kupita mfano. Sasa nahisi atakuwa amemwambia imamu kweli?
Kwa taarifa nyeti kama hizi mama atakuwa amejuaje unafikiria? Kwa sababu ujue jambo hili ni nyeti na tunalijua mimi na wewe tu. Sio rahisi imamu kujua.
Tunajiuliza yule atakuwa amemwambia imamu yule.
Sasa taarifa kama hizi muhimu na nyeti, unaruhusu vipi mtu kama yule aweze kuzijua ndugu yangu?
Kwani sisi atakuwa amemwambia imamu kweli?
Sasa sikiza ndugu yangu, mimi nakushauri kitu kimoja. Hakuna cha kufanya zaidi pale wewe uhame, tena uhamie mbali. Utadhalilika usipofanya hivyo.
Kweli itabidi nifanye hivyo. La sivyo nitazalilika.
Sasa ndugu yangu sikiliza, mimi kuna ng'ombe mmoja nataka nikampate pesa kidogo mitaa Mikocheni. Na nilikuwa nimekaa hapa kukusubiria kwa ajili yako wewe ulivyonitumia SMS kama unakuja, nikaona nikusubirie. Lakini acha mimi nikapate hela. Lakini nakushauri hama pale. Usije ukadhalilika ndugu yangu. Haya.
Sawa bwana, itabidi nifanye, sina jinsi. Maana haya bwana, acha basi, acha mimi niende bwana. Cheo chake mama yangu.
Kwangu naona adhabu kila kukicha minalia,
Habari?
Salama bibi.
Safi, kwema.
haya yote masahibu.
Safi, karibu.
Bwana Bilali sio?
Ndio mimi, ndio mimi.
Naona umenisahau kabisa.
Sura kama inakuja afu inaondoka, inakuja afu inaondoka.
Chanda bwana.
Ah, Chandra.
Chanda bwana, huyu dada yangu nani? Mama Jamila, mke wa Rashidi.
Ah, ndio. Bwana, sasa bwana, karibu sana bwana. Ah, umenenepa rafiki yangu.
Asante sana. Ah, Kwema lakini
Ah, tunashukuru Mungu bwana, kwema kabisa bwana.
mambo anasemaje?
Bwana, alhamdulillah tunashukuru Mungu tupo.
Sasa
Tupo bwana. Sasa umeninepa sana mwamba bwana. Karibu sana bwana.
bwana, si unajua ndugu yangu ndo natoka leo.
Ndio, vipi yale mambo yetu umeacha sasa hivi?
Ah, bwana we, nimeona moja kwa moja, si unajua tena nikitoka nije kwa dada hapo ndo nilipokulia.
Eh. Ndio. Sawa sawa. Ni kweli kabisa.
Kuna kidogo ngoja nije kutambika kidogo.
Ni kweli, sawa sawa kabisa. Karibu sana bwana, tupo bwana.
Ndio
Tupo tunaendelea na harakati zetu hapa.
bwana, kitambo miaka kama 5 ujue.
Sana sana. Aswa kabisa kabisa, hujakosea.
Naona hata biashara yako sio nilivyokuacha. Maana bingwa alikuwa vinyanyanyanya tu hapa.
Ni kweli bwana, ni kweli kabisa.
Sasa mashallah.
Ni kweli kabisa bwana. Sasa hivi alhamdulillah kama unavyoona linawili, yaani mtu kitokea linaita.
Ndio kwa sababu kipindi kile pale nakumbuka mimi mwenyewe nimekuacha na shemeji Rashid. Ndio kwa jaribu kuchukua chukulia zamana kule sokoni kwa majamaa jamaa zake.
Ndio.
Naona inshallah mambo yanakwenda.
Bwana nashukuru bwana, alikuwa ananipiga piga tafu kweli na mpaka sasa hivi ni kweli uwezo wa Mungu na naye pia mchango wake ndio maana unaona unavyoona hivi.
Naona ndugu yangu, naona. Mambo anasemaje lakini?
Bwana kama hivi unavyotuona ndugu yangu tunapambana na maisha.
Sasa tupo bwana ndugu yangu, tumetoka kama hivi.
Sawa, ndio. Sawa sawa kabisa.
Sema nataka kidogo nifike hapo nyumbani hapo. Si unajua tena kama kama ni dada shemeji Rashidi wapo zangu kitambo muda mrefu.
Ndio kwa sister hapo. Ndio ndio. Kweli kabisa. Aisee, muda mrefu sana. Miaka 5 ujue parefu.
Na bwana ndugu yangu, kama mwenyewe nimekuona mwenyewe sijategemea, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Parefu sana. Bwana, kweli Mungu lazima ashukuriwe kwa sababu tumewazika wazee wengi sana hapa.
Sahi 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 kabisa.
Tumewazika wazee wengi sana, wameshatangulia mbele zake. Vipi lakini mambo yako siku hizi umeacha kabisa?
Ah, alhamdulillah ndugu yangu, mambo yale si unajua tena ujana.
Ndio ndio, ni kweli kabisa.
Nimejifunza hana faida yote.
Sawa sawa. Ni kweli kabisa, hana faida.
Nimekuta ndugu na jamaa gerezani huko.
Ah, okay.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, inshallah kidogo sio yule mjuae.
Hai bwana, hata mimi naona.
Sio yule, sio yule.
Hata mimi naona.
Kidogo nakuta mifano ibada kidogo hapa na pale.
Alhamdulillah.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Aisee kweli bwana.
Sheikh Bilali, taonana.
Basi hamna tabu.
Ngoja kidogo mimi nikatembelee ndugu na jamaa hapo.
Ndugu hapo.
Nishafika.
Hamna tabu, mdao tunakaribisha.
Ndugu yako nipo, najua kwangu hapa,
Hamna tabu. Basi ukipata muda tutakuja kupiga story zaidi.
Inshallah.
Haya bwana.
Haya Mufti, ngoja mimi nikuache bwana.
Haya bwana. Haya bwana, karibu sana.
Haya, asante sana.
Haya. Angejua huko anapokwenda kulivyo, wala singetamani kwenda. Haya, acha akajionee mwenyewe huko aendako.
Odi.
Karibu.
Odi odi.
Karibu pita.
Washemeji.
Ah, Chanda.
Salamu alaykum.
Alaikum salam Chanda.
Anaumwa hawezi kuinua mkono.
Naumwa nini zaidi? Adamu umekuwa. Yuko wapi mama yako? Hebu nenda kamwite mama wewe. Washemeji.
Naam shemeji.
Vipi shemeji?
Alhamdulillah.
Nini zaidi tena?
Ah, maradhi tu Mungu ameamua kunipa. Sasa ndo nipo kitandani hapa. Hivi unavyoniona ndo niko hivi hivi. Hata nikitaka kujikuna kwenye paji la uso basi mpaka nimuombe mwanangu Adamu anikune. Siwezi chochote, naweza nikalala hata na mdudu mbaya hapa nisihisi huku chini kama yupo.
Ya. Sasa mama Jamila yuko wapi? Dada ametoka?
Chanda shemeji yangu, mashallah, uso wako una nuru alhamdulillah. Chanda yule alioondoka si Chanda wa sasa hivi.
Si uongo shemeji, si uongo.
Mwenyezi Mungu akuzidishie Chanda.
Amina, amina shemeji.
Uso una nuru kama vile ni mtu ambaye anaswali swala tano Chanda.
Sana sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu shemeji. Nimebadilika, nimejifunza vingi, vingine nisiovijua, hususa kuhusu dini yangu.
Alhamdulillah.
Lakini bado bwa shemeji, hujanijibu swali langu nilokuuliza.
Shemeji, kweli jela kunafunza. Yaani sasa hivi naamini watu mtaani watakuwa na amani kwa ujio wako.
Sana.
Ilikuwa nakuogopa, lakini alhamdulillah. Chanda sasa hivi aliorudi atakuwa ni Chanda ambaye atasaidia jamii yake.
Sahihi kabisa, sahihi shemeji.
Karibu sana.
Hujanipa jibu dada yuko wapi?
Kwa mwenyewe naona hali kama hii, nini zaidi shemeji yangu ilitokea?
Shemeji, ilikuwa saa 12 nakumbuka, majira ya magharibi. Nilikuwa na jiandaa kwa ajili ya swala ya magharibi msikitini. Basi nikapelekwa hospitali na ndo hali inaendelea kuwa hivi. Lakini naamini kwamba maradhi Mwenyezi Mungu ameamua kunikumbuka. Hata siku moja shemeji, sitomkufuru Mungu wangu mimi. Nitamshukuru kwa kila hali. Mimi angalau alhamdulillah nina ulimi wa kuleta dhikri na akili ya kumkumbuka Mola wangu.
Sahihi kabisa shemeji.
Na uwezo wa kuswali hapa nilipo.
Sahihi kabisa.
Lakini kuna walioko vitandani hata akili zao hazipo shemeji. Mimi mzima hapa shemeji yangu, msiwe na hofu na mimi.
Du. Na muda gani sasa shemeji hapa kitandani?
Ah, shemeji, hivi sasa inafika miezi 7 niko hapa. Lakini alhamdulillah shemeji yangu, kukaa kitandani nimejifunza mengi sana. Kwanza nimejua umuhimu wa viungo, kwa sababu naamini siku zote ulichonacho ukijui thamani yake mpaka kikutoke shemeji.
Sana shemeji, sana.
Sasa hivi najua thamani ya kila kiungo cha katika mwili wangu, kila kiungo cha mwili wa mwanadamu shemeji. Vina umuhimu hivyo viungo, vitendeni haki shemeji yangu. Lakini nimejua upendo wa kweli, nimejua wale ambao wana upendo na mimi, nimejua wale ambao wananithamini.
Sasa shemeji, upendo wa dhati ama upendo wa kweli unakuwa unamaanisha nini? Alafu nimekuuliza shemeji, dada yangu yuko wapi? Bado hujanijibu chochote shemeji.
Kwangu naona adhabu kila kukicha minalia, haya yote masahibu